Jauba na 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 na. Penzi letu limejaa uba. Na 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 na.
Kwake ni 3-2. Yaani juzi tumepigwa 3-2. Ajifanye ile na mapicha picha leo ajifanya zima simu. Kisa sisi tumepigwa tumepiga 2-1.
Mume wangu.
Ah, alioboya. Wakitufunga wao wajifanya nisumbua. Sisi tumewapiga 2-1 tu. Sasa hizi ajifanya simu kazima.
Mume wangu.
Haiwezekani.
Mume wangu. Mume wangu.
Msikia naomba mtu hapo.
Mume wangu, naomba basi.
Sawa, naomba mtu. Kuna mwingine huko, usichukue huko. Chukua mtu huko, sipo mwingine huko. Huyu mjinga leo lazima apokee simu zangu. Yaani haiwezekani tumewafunga ajifanya simu zangu apokee. Kubwa lazima nidili naye. Kwa nini anazima simu saa hizi? Yaani sasa leo zamu yetu anazima simu. Nimnyooshe huyu.
Mume wangu. Mume wangu, geuka basi huko nione.
Vipi kwani?
Naomba kuongea na wewe tafadhali.
Hem, tulia basi. Mimi si nimekuja na mudi zangu, tutaongea hata asubuhi. Shida nini?
Nataka tuongee, naomba ugeuke.
Kuongea vipi? Yaani ukishaona mimi nimekuja na vibe zangu tayari na unaanza yani. Mimi si nimekuta umetulia tu hapo. Hem, niache basi, usinitoe kwenye mudi yangu. Tulia basi. Ukishaona nimekuja na vibe zangu atakunikata sasa.
Sina
Niache nimalizane na watu wangu basi. Ah.
Sina maana hiyo, mume wangu, lakini naomba ugeukie basi huku nione. Niangalie mume wangu tafadhali.
Ah. Mtafute mjinga mjinga huko lazima nidili naye. Zamu yake leo.
Mume wangu, naomba basi uniangalie.
Ah.
Geukia kwangu.
Nikuangalie kwa kioo wewe. Nikuangalie vipi? Mbona wewe bila kunitibua uliziki au?
Nakupenda mume wangu.
Mimi nimekuja na vibe zangu, wewe nimekuta umelala hapo, endelea kulala niache.
Kwa mume wangu, simu yako unajali simu kuliko mimi, lakini mimi si niko hapa na kuongelesha, kwa nini unijali?
Wewe. Kwani mimi si nimekuta umelala wewe au? Una shida gani wewe?
Basi mume wangu, geuka huku nione.
Mimi sitaki haya kuongea wewe, sitaki. Nikuone kioo au? Mimi sitaki.
Lakini nakupenda.
Ah! Mambo gani? Yaani vurugu vurugu. Kwenye banda mpira kelele, nyumbani kelele. Ah!
Mume wangu. Nda. Kwa nini unanifanyia hivi?
Mambo gani haya bwana? Ah! Yaani ukitoka huko kwenye mabanda ya mpira kelele, ukija huku kelele. Ah!
Mume wangu. Mume wangu, naomba basi uje.
Eh bwana, mimi usinichukulie fala unajua. Mimi sio mla vipolo. Si unanielewa? Mimi sio mla vipolo, nisikilize.
Lakini mimi ni mke wako na nakupenda mume wangu, naomba basi.
Nisikilize. Mimi nitakutoa naenda kulala mtoto wako kule ujue. Hebu nisikilize, nisikilize.
Unidharau.
Usinichukulie poa. Usinichukulie poa kabisa. Mimi sio mla vipolo. Mimi sio fala, mimi sio mla vipolo. Na ukiendelea kunisumbua na kutoa hapo naenda kulala mtoto wako kule. Utaenda kulala mwanao kule. Sasa nengeneka afu uone.
Mume wangu, mimi nakupenda tafadhali, naomba basi haya mambo yafike mwisho.
Ah, unachukulia poa.
Hebu naomba tuishi maisha yetu kama zamani mume wangu.
Unachukulia poa. Sasa humu lali.
Mbona unanipenda una mwanamke mwingine?
Hivyo unajua kuja kulala na mimi tu hapa chumbani nimekuheshimisha sana.
Mume wangu.
Kulala na mimi tu kitanda kimoja hapa nimekuheshimu.
Mume wangu, nakupenda tafadhali, nakupenda mume wangu.
Mimi naweza nikakutoa tena kulala na mtoto wako.
Naomba tulale wote.
Unachukulia poa hivi. Unachukulia poa. Toka, toka. Ya kwangu.
Lakini mume wangu, mimi nakupenda, mbona ninyanyasa kila siku unanipiga?
Sasa lazima, lazima.
Ni haki yangu, ni haki yangu napenda.
Mimi sitaki. Mimi nishakwambia sitaki kama afu usishike, usishike, usishike baba.
Yangu jamani, haki yangu.
Usishike usishike.
Unaniumiza jamani, unaniumiza, unaniumiza.
Usishike mimi. Wewe. Ole wako mimi nakwambia. Sio lazima mimi nile cha kwako. Sasa sio lazima nile cha kwako. Mimi si chako na wewe sikupi cha kwangu. Bavu ni nini? Bavu ni nini? Pumbavu mkubwa wewe.
Nakuuliza unafanya nini hapa? Si nimeshakuonya tabia kuja hapa mlangoni kwa babako. Kilichokuleta hapa ni nini? Hebu kaa huko. Toka hapa, pumbavu wewe. Hebu nenda huko, unafanya nini hapa? Nakupiga nikupasue mjinga mmoja wewe. Si unaniumiza bwana. Hebu niachie bwana, unaniumiza. Unaniumiza. Unaniumiza bwana. Niachie bwana, unaniumiza.
Nyie nini nyie? Nyie nini? Nini? Vipi? Bahati mbaya amenitonesha. Hivyo una nini wewe? Hivyo una nini kwani? Wewe mwanamke mbona roho mbaya sana wewe? Sasa wewe kufanya nini wewe? Yaani wewe hasira za kugombana na mimi unakuja kuleta kwa ndugu yangu inakuwaje yani? Vile uhusiana vipi? Wewe kufanya nini huyu? Kwa hiyo wewe ukigombana na mimi hasira zako unamletea huyu, si ndio? Mara ngapi nimekwambia kuhusu huyu mimi?
Naomba unisikilize, umenisikia? Siku ukija ukijua anachokifanya huyu mbwa, ndio utakuja kunielewa. Na nitakuja nikuue mbwa wewe.
Wewe una roho mbaya sana.
Kaa mbali na mimi.
Wewe una roho mbaya sana, mimi najua. Nimeshakwambia achana na huyu. Wewe unamtonesha kidonda. Yaani wewe hasira zako wewe na mimi unamletea huyu. Inakuwaje yani? Wewe mbona roho mbaya sana wewe?
Yaani mume wangu inatosha jamani. Siku ukija ukijua ukweli kuhusiana na huyu mbwa, fanya.
Kwa hiyo
Siku ukijua
mimi nakujua wewe una roho mbaya.
na nitamtoa roho yake.
Na hii sio mara ya kwanza. Hii sio mara, wewe una roho mbaya.
Nitamtoa roho yake nimesema.
Wewe kuwa makini. Kuwa makini. Huyu mwanamke huyu atakuja kukuua, unajua huyu. Atakuja kukuumiza huyu, atakutoa utumbo siku moja huyu. Mimi nikiongea unasema oh umpendi sijui namna gani vipi, huyu mwanamke ana roho mbaya. Angalia sasa. Kuwa makini mwanangu, shauri yako. Nishakwambia ana roho mbaya ujue huyu. Sasa angalia kila siku anakutonesha hapo. Akikutoa utumbo. Kuwa makini mwanangu, atakuua huyu. Mimi nikimpiga unasema oh mpendi sijui namna gani vipi. Kwa kea mwanangu. Shauri yako. Ameshakuumiza atakuja kukuua kabisa kumchekea. Alafu mimi niko nafanya mambo namna gani vipi nikimwazibu unasema oh namuonea sijui nini, huyu ana roho mbaya. Ah, umeona sasa? Kuwa makini, huyu mwanamke huyu kama jini anakuja kukuumiza, mimi nakwambia huyu. Atakutoa utumbo hapo.
Penzi letu limejaa uba. Na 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 na.
Mikono iko hivi, yani mlevi ndo alivyo. Umeona sasa?
Lazima yani.
Ah, muhimu. Yani hakunaga mlevi uta mikono mlevi mikono muda wote iko hivi.
Basi baridi.
Poa basi.
Wewe utaniztua.
Penzi letu limejaa uba. Na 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 na.
Assalamu alaikum.
Assalamu kwema.
Penzi letu limejaa uba.
Kwema.
Mwambie shehe wangu. Kwema shehe wangu.
Heri shehe.
Naam.
Alhamdulillah.
Naam.
Shehe wangu, kitu kilichonileta hapa ni kitu hichi kimoja. Ujio nilikuwa naenda masjidi.
Naam.
Jambo lililonileta hapa shehe wangu, kitu unachokifanya sio kizuri. Kuoa wanawake wawili sio dhambi. Lakini huyu bibie unamnyima haki zake za ndani za ndoa. Jitahidi shehe wangu, unaoa wanawake wawili, jitahidi kuwatimizia haki zao za msingi. Hajafuata chakula kwako wewe, wazazi wake nyumbani kwao chakula wanacho, pesa wazazi wao anazo. Kwa nini wewe umpe haki zake za msingi huyu? Unamnyima haki zake za ndani kwa nini? Kama umeamua kuoa wanawake wawili, na huyu mpe haki zake na yule utampa haki zake stahiki. Kama unawapa haki zote, basi wote wawili napaswa uwape haki zao. She, tenda haki kwa wanawake wake wote wawili.
Sasa shehe, Kwa hiyo huyu ndo amekufuata amekuja kukueleza hizo habari. Kwa hiyo huyu amekufuata amekuja kukueleza wewe upuuzi. Si ndio hivyo? Sasa mimi nataka nikuulize swali moja shehe. Wewe unaona ni sawa kuongozana na mke wangu barabarani, watu wanawatazama, aliyakuwa yeye yuko uchi hivi hivi hivi? Katika wewe Uislamu wetu ambao unasema hii ni sawa, unaongozana na mke wangu mimi kuoa wake wawili watatu, mimi dini yangu imeniruhusu mke wangu mimi. Kwamba mnataka kuniona mimi chizi, sina akili, kwamba siwezi nikaelewa kitu gani ambacho kinaendelea katikati yenu, mnanizuga. She, unawezaje kuongozana na mke wa mtu yuko hivi? Mwangalie hivi hivi, ndio Uislamu wetu unataka hivi, ndugu yangu. Alafu unanishauri mimi kwamba eti kuoa mke wa pili sio dhambi, unaongoza kwa hiyo unamtaka mke wangu. She, unamtaka mke wangu?
Mume wangu, ni nini hicho unachokiongea?
We! Siongei na wewe, nitakuwasha makofi. Kwa maana hiyo she, wewe unamtaka mke wangu?
Astaghfirullah.
Ah, wewe unamtaka mke wangu she.
Mume wangu, usifike huko jamani.
Wewe nitakuchapa makofi. Wewe sasa, wewe unamtaka mke wangu.
Astaghfirullah.
Mume wangu, hebu basi jitahidi hata kidogo tu kuwa na adabu mbele ya ustazi.
Wewe siongee nawe, nitakuchapa makofi. She, unamtaka mke wangu? Hiyo ndo maana yake wewe unamtaka mke wangu mimi.
Astaghfirullah.
Fanya nini muda huo muongozana na mke wangu? Ajenda yenu mimi naielewa. Usione mimi sina akili she. Una cha kunishauri. Na kuomba utatue kabla hatujafika mbali.
Mume wangu, kwani unafika mbali kiasi hicho?
Wewe she, naomba uende she. Nitakuchapa makofi. She, unamtaka mke wangu. Sasa ni hivi, tatua she. She tatua. Tutafika mbali. Unaongozana vipi na mke wangu yuko uchi? Unaongozana naye vipi?
Shehe,
Unamtaka mke wangu?
naomba nisamehe mimi, lakini nimekuja hapa lengo langu kuweka sawa kama Muislamu mwenzangu.
Sasa ni hivi, mimi sihitaji kuwekwa sawa na shehe. Shehe, sihitaji uniweke sawa kwa sababu tayari wewe mwenyewe umeshafanya makosa. Huwezi kuongozana na mke wangu akiwa uchi. Mimi nakuomba shehe uondoke. Swala langu mimi na mke wangu nitajua mimi nalifanya vipi.
Wa inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Shehe, ondoka. Naomba uende shehe, tusije tukafikishana mbali.
Basi inshallah, niache nini.
Wewe
Shangu mimi naondoka, ila tambua unachokifanya ni dhambi.
kama wewe ulivyofanya dhambi kuongozana na mke wangu akiwa uchi.
Mimi nilijua ukahaba mchana tu, kumbe mpaka usiku ukahaba mtoto unauendeleza. Hey, alo. Yaani wewe mtoto utakuja kufia kwenye vifua vya wanaume. Hivi yule Tizo mtu mfupi wewe anakupa nini wewe? Mtaa mzima tumekaa tumelia, oh Tizo amefariki, kumbe babako afanya msukule na analala na wewe usiku mzima. Mchana kutwa unakitembeza, ikifika usiku na yenyewe unaenda kukitembeza. Wewe mtoto ukahaba gani huo ulionao? Haya, niambie, ndoa yenu ilikuwa lini wewe na ule Tizo? Yaani sisi tumejua kabisa Tizo kashaga kufa, kumbe ndo bwana yako na naye kila kukicha anakupa utamu.
Tizo yupi huyo? Tizo gani? Maana mimi Tizo najua kashafariki, kashakufa. Unamzungumzia Tizo yupi?
Tizo gani unafanya mje? Marehemu kashakufa, wakati babako ndo kamweka msukule na kila siku usiku nalala naye. Sasa hivi wajifanya unashangaa. Hivi nyinyi mnaona sifa sio?
Tizo yupi?
Unaongelea Tizo.
Kashafariki.
Tizo tunamwongelea kashafariki. Unalala naye ni nani? Unalala naye usiku ni nani? Una haya hujui vibaya. Wewe mtoto utakuja kufa kwenye vifua vya wanaume. Uache ukahaba. Bado mdogo sana, hujafika hata robo ya maisha wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe, yaani mtaa mzima unazunguka kukitembeza mchana na usiku pia ukifika unakulala nao. Lo, hamna haya nyie. Yaani hata kuwa hata na chembe tu ya huruma kuona yule baba yake. Mtaa mzima kwa kweli tunampenda Tizo, mkaamua kumuua mumweke ndani. Lo. Hebu pisha wewe, mimi niondoke zangu sasa hivi. Shajaza sasa. Nyo, mtizame sura yake mbaya, lione vile kwanza.
Yaani wewe kama mamangu. Yaani wewe mama kama mamangu vile.
Nyo, mimi naweza kuwa na mimi naweza kama mamako. Unaweza kulala na mume wa mamako. Mshenzi wewe. Yaani unaweza kushia mume na mamako, shenzi wewe, una adabu. Kauvae nguo huko muone. Unakitembeza tena usinizoee.
Mambo mengine unatakiwa kuyachunguza kwanza, sio tu unabisha. Au sio upaswi kubisha kitu ambacho hujakichunguza. Unaelewa? Kwa sababu wewe unabisha kuwa babako sio mshirikina. Babako ni mshirikina. Na yule mtoto wa Zompa alikuja kule akatuambia kila kitu. Si alimchukua yule mtoto wa Zompa akamweka ndani kimauzauza hivyo hivyo. Wewe unabisha. Lakini yule mtoto alikuja akaeleza kila kitu. Wakati sisi tumepata ushahidi kwa yule mtoto ambaye alimuwekaga ndani, si Ndondocha si ni Msukula alimuweka ndani baba yako, yule mtoto wa Zompa. Na juzi juzi ndio amemuona katoka huko huko kwenu baada ya kupatikana, maana alikuwa amemchukua. Sasa wewe unabisha.
Hata hivyo mke wa Zompa ananichukia mimi kwa sababu anajua mimi, anadhani mimi natembea na mume wake.
Hamna, ala hiyo haiwezi kawa sababu. Acha wewe sasa kuna vitu usiviingizie humo. Unachoambiwa kwanza kifanyie uchunguzi. Umeelewa? Kifanyie uchunguzi ili baadaye uone kwamba watu wanachokuambia na yani uone kwamba sasa kuna kitu gani kinaendelea kule ndani kwenu. Yule babako ni mshirikina, mchawi, anaweka watu ndani tu, na kuna wengine wapo huko. Umeelewa? Yeye mwenyewe ndio anasema nilikuwa sehemu fulani na kuna wenzangu bado wapo. Sasa wewe unataka uhakikishiwe jambo. Mtoto kaja akasema kila kitu. Sasa si unataka wewe uambiwe? Eh?
Sawa, nitakuamini wewe.
Wewe amini, kwa sababu hata usipoamini sasa sikia, naweza nikakuhakikishia yule mtoto si yupo pale kwa wazazi wake wamempata, twende ukamsikia anachokiongea, ili sasa wewe uamini kwa kumsikia yule mtoto anachoongea.
Basi sawa, mimi nakuamini.
Unaona mimi? Sawa.
Sawa.
Kwa kama uko tayari twende. Twende ukamsikia, kwa sababu wewe mimi nikiongea sana.
Kwa hiyo ninachokuelekeza mimi, wewe ndio unatakiwa ukifuate hicho hicho na ukifanye. Unanielewa? Achana masuala ya kumsikiliza mama yako, huyo nitakudunda. Nisikilize mama yako akuponze nikubutue. Sawa?
Alafu usimfundishe mwanangu upumbavu. Hivi mume wangu, ni maneno gani unamfundisha mtoto haya? Kwa unamfundisha mwanangu kunidharau. Wewe umefuata nini kwenye nyumba yangu? Wewe naomba utoke sasa hivi kabla sijakupasua pasua. Umesikia wewe malaya?
Karibu mke wangu. Hapa ni nyumbani kwako, karibu.
Mke wako nani?
Hapa ni nyumbani kwako na ukaribisha.
Alokuambia hapa nyumbani kwangu nani? Eh?
Shemeji yako amekuleta.
Usajua wewe. Alokuambia hapa mimi nyumbani kwangu nani?
Hebu karibu mke wangu.
Karibu na. Mimi sio mkeo, samahani. Shika adabu yako na adabu ikushike.
Nakukaribisha hapa nyumbani kwako, huyu shemeji yako amekuleta.
Ndio nakuuliza mke wako nani?
Hebu acha hizo bwana, mke wangu bwana. No. Karibu nyumbani.
Alokuambia hapa nyumbani kwangu nani? Eh?
Shemeji yako amekuleta.
Usajua wewe.
Acha hizo bwana, mke wangu bwana.
Kwa mke wako nani wewe vipi? Mbona chekeshe?
Hivi mume wangu kweli unawezaje kupiga magoti mbele ya huyo takataka tena mbele ya mtoto wako eh?
No, acha kumkaribia, huyu ni mke mwenzio. Hapa ni nyumbani kwake.
Mke mwenzake na nani? Wewe gani hiyo? Wewe ni mwanamke ni takataka. Wewe acha kujidhalilisha mbele ya mtoto wako. Ni tabia gani unapiga magoti mbele ya huyo takataka mbele yangu hapa?
Acha kumpokea mke wangu. Huyu ni mke mwenzio hapa nyumbani kwake.
Ina maana huoni kama unavunja heshima kwa mtoto wako? Huoni ya huyu ni mtoto wako? Unamfundisha nini huyu? Alafu wewe potea nyumbani kwangu, sitaki kukuona hapa.
Acha kumpokea mke wangu hapa nyumbani kwake.
Nyumbani kwake, nyumbani kwa nani?
Huyu ni mke mwenzio.
Sasa hivi naomba upotee.
Basi basi, wewe usikelele basi. Wewe unajua kaja kufanya nini huyu hapa? Eh? Unajua kaja kufanya nini? Huyu kaja kusikiliza hapa yanayoendelea Eh?
kwake. Vipi?
Vipi hakuna mtoto kuingia ndani. Wewe naomba upotea nyumbani.
Eh, basi basi.
Eh, hapa nyumbani kwake anaki akuja bwana.
Nyumbani kwa nani? Wale wako ni kwenye hiyo nyumbani.
Eh, basi basi. Keza nini?
Wewe ndio shetani mkubwa.
Wewe unajua kaja kufanya nini huyu hapa? Eh?
Huyu kaja kusikiliza hapa yanayoendelea kule kwa baba yake. Hebu mwambie, mwambie mtoto, mwambie.
Kwa baba yako nilimwona Maria Tunu, Mama Tunu pamoja na Rehema mdogo wako.
Tausi rafiki yangu, embu tuokoe, ona babako anavyotutesa. Tausi rafiki yangu, embu tuokoe. Tausi rafiki yangu, embu tuokoe, ona babako anavyotutesa.
Sitaki kuwasikiliza maneno yako na sijui.
Eh.
Sikia, hayo maneno ni ya uongo na sitaki kuwasikiliza.
Mke wangu usiwasikilize.
Wewe siku utakuja kurefusha huo mdomo utakuwa mrefu kama pipa. Naomba potea kwenye nyumba yangu. Shenzi wewe. Ukome kuingia kwenye hii nyumba, ukome. Kama ulivyokoma kwenye nyumba la mamako. Hii sio nyumba ya babako mzazi, mbwa wachawi wakubwa nyinyi.